Muziki mtakatifu kwa kweli Tanzania kwa hatua tuliopo tumefika mbali, kwa sababu nimekuambia ni mwaka wangu wa 55 wa kushiriki kwenye muziki mtakatifu kanisani kwa kuimba hivi, kutunga nyimbo, kupiga kinanda, kufundisha. Tulikotoka ni mbali. Wakati tukiwa wadogo hivyo tunaanza, nakwambia ilikuwa waimbaji kwaya inaweza ikawa watu watatu wanne wanaimba sauti moja. Lakini tumeenda sasa hivi tuna kwaya parokia moja, kwaya zaidi ya moja, na kila kwaya ina watu wengi tu. Kwa hiyo lakini na kiwango, uwezo wa kuimba, utaalamu umeongezeka. Kwaya ambavyo tulikuwa tunaimba miaka hiyo ya nyuma na sasa hivi ni tofauti. Utoaji sauti na nini na vitu kama hivyo, utunzi, maendeleo ni makubwa, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kulikuwepo na changamoto baada ya maendeleo ya muziki huo. Hapa kipindi cha nyuma nilisema kwamba kuna baadhi ya nyimbo zilianza kutungwa ambazo zinaimbwa ndani ya misa, ibada za misa ambazo zilikuwa wakati mwingine haziakisi maelekezo ya mama kanisa. Lakini tulichokifanya na wenzangu, tulikutana wakati fulani mwaka 2014 Dodoma, tukakusanyana watu 12 akiwemo padri mmoja mtaalamu wa liturujia, Father Patern Mangi, daktari wa masuala ya liturujia. Kwa hiyo akatuongoza kutufundisha muziki mtakatifu unaelezwaje ndani ya Mtaguso Mkuu. Na tukawa watu hao 12 tukaweka maazimio ya mambo ya kufanya kuhakikisha tunaenda vizuri, kwa sababu turudi ndani ya njia ya muziki mtakatifu Tanzania. Tukaenda tukaanzisha na grupu ambalo linaendelea linaitwa Musica Sacra. Na mle kuna Baba Askofu Libena ni mmoja wetu mle, ambaye ndio mwenyekiti wa liturujia, idara ya liturujia ya Baraza la Maaskofu Tanzania. Kwa hiyo tukaunda grupu, tukaanza mijadala namna gani tushauri mamlaka wanakwaya waweze kuonekana wanaimba muziki mtakatifu. Matunda yalipatikana baadaye, ambako at least ikafika mahali Baraza la Maaskofu likaunda kamati ya muziki mtakatifu ya taifa, ambapo na mimi niliteuliwa kuwa mjumbe pamoja na Father Dr. Patern Mengi kuwa mjumbe mwakilishi kutoka jimbo kuu la Dodoma ambalo linajumuisha jimbo la Singida, Kondoa na Dodoma. Kwa hiyo nikawa mjumbe kwenye kamati ya muziki wa taifa. Tukakutana kwenye kamati tukajadiliana muziki uweje Tanzania mtakatifu na malengo na mwelekeo, tukapendekeza tuwe na mwongozo au katiba, na hatimaye katiba ikarasimu, tukaishirikiana wataalamu mbalimbali, tukapitia, tukashauri. Baraza la Maaskofu baadaye likatoa baraka zake, likatambua sasa muziki mtakatifu kwamba Kwaya Katoliki Tanzania ni chama cha kitume. Ndio ikaanzishwa UKWAKATA au utume wa Kwaya Katoliki Tanzania, ambayo tuna na katiba yetu sasa hivi imeanza. Kwa hiyo ndo niseme mafanikio ambayo kwa Tanzania tumefikia. Sina uhakika kama nchi jirani zingine zina kitu kama hicho, tulifanyie utafiti. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana tumeyapata katika kipindi chote, mabadiliko makubwa yamekuja, ambapo sasa ule mwongozo au katiba imeeleza utauongozi uweje, ngazi mbalimbali, ushirikiano wa kwaya, namna ya kuimba. Kuna pati inaongelea utamadunisho. Ni sehemu muhimu sana na si wanakwaya wetu na viongozi wetu wa kanisa parokiani na nini waisome ya utamadunisho. Pale ndo unaelezwa sasa ile mziki mtakatifu unapashwa uweje kwa ufupi sana, lakini ujumbe wetu uko pale.
Sawa kabisa.
Ala zitumikeje ndani ya nani. Kwa hiyo ukisoma hiyo sehemu ya utamadunisho, maana watu walitumia kigezo cha utamadunisho kuingiza hata utamaduni ambao hauakisi imani Katoliki wakati mwingine na muziki mtakatifu ndani ya kanisa Katoliki. Lakini ukisoma pale wameelekeza vizuri sana. Tufanyeje? Tuendelee kuheshimu muziki wa Gregorian. Kuna watu wanasema huo umepitwa wakati, hauchangamshi. Sasa huko kuchangamka kweli tunasali ni changamoto ambayo tuendelee kuifikiria.
Kubwa sana.
Tufuate maagizo ya kanisa, muziki mtakatifu unapashwa uweje, ambayo tunashukuru mababa wameshatuwekea chombo amini katiba au mwongozo ambao unatuongoza. Hayo cha msingi sasa ni kuusambaza huo mwongozo watu.